And to all her children, sons and daughters. But to Hannah he gave a double portion because he loved her, and the Lord had closed her womb. And because the Lord has closed her womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. This went on year after year. Whenever Hannah went up to the house of the Lord, her rival provoked her till she wept and did not eat. Elkanah, her husband, would say to her, "Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than 10 sons?" Once, when they had finished eating and drinking in Shiloh, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on a chair by the doorpost of the Lord's temple. In bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow, saying, "O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head." As she kept on praying to the Lord, Eli observed her mouth. Hannah was praying in her heart, and her lips were moving, but her voice was not heard. Eli thought she was drunk and said to her, "How long will you keep on getting drunk? Get rid of your wine." "But so, my Lord," Hannah replied, "I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine or beer. I was pouring out my soul to the Lord. Do not take your servant for a wicked woman. I have been praying here out of my great anguish and grief." Eli answered, "Go in peace, and may the God of Israel grant you what you have asked for." She said, "May your servant find favor in your eyes." Then she went her way and ate nothing, and her face was no longer downcast. Early the next morning, they rose and worshipped before the Lord, and then went back to their home at Ramah. Elkanah lay with Hannah, his wife, and the Lord remembered her. So in the course of time, Hannah conceived and gave birth to a son. She named him Samuel, saying, "Because I asked the Lord for him." Bwana yetu asifiwe. Nataka kushikanisha all my word. I summarize it once. We are going to go to the book of Esther. Esther 4. Esther 4, verse 1 to 3, and also Esther 5, 1 to 3. We start with 4. Then Mordecai learned of all that had been done. He tore his clothes, put on a sackcloth and ash, and went out into the city, wailing loudly and bitterly. But he went only as far as the king's gate, because no one clothed in sackcloth was allowed to enter it. In every province which the edict and order of the king came, there was great mourning among the Jews, with fasting and weeping, wailing, fasting, weeping and wailing. Many lay in sackcloth and ashes. Let's go to 5:1. On the third day, Esther put on her royal robes and stood in the inner court of the palace, in front of a king's hall. The king was sitting on his royal throne in the hall facing the entrance. When he saw Queen Esther standing in the court, he was pleased with her and held out to her the gold scepter that was in his hand. So Esther approached and touched the tip of the scepter. Then the king asked, "What is it, Queen Esther? What is your request? Even up to half the kingdom is given."
To you. Bwana yetu asifiwe. Nimeshikanisha haya yote because I want to summarize it at once. Let's start with 1 Samuel 1, 1 to 20. The Bible says there was a man called Elkanah. Na ikianza itasema ya kwamba nani aliolewa wa kwanza. But according to me, according to the Bible says, he had two wives. One was Hannah and another one was Penina. And the Bible continues to say that Elkanah loved Hannah more. So he loved her more than Penina. And I have a question for you. According to you, Elkana alikuwa ameoa nani wa kwanza? According to you. Elkana alikuwa ameoa nani wa kwanza? Hakuna mtu akona jibu. Alikuwa ameoa Hana wa kwanza, right? Wakati alioa Hana akiwa wa kwanza, najua hakuoa Penina immediately. So they stayed for some years together. And they were in love or happy married until they realized in their marriage there is something that was lacking. Praise God. Both of them realized there is something that is lacking in them. And that thing that was lacking in them was a child. Bwana yetu asifiwe. Walikosa mtoto. Na wakati waliona kuna shida kwao, ama katika familia yao, ama katika their marriage, kuna mmoja alikimbilia to make a step to solve the problem. And that person was Elkanah. There, Elkanah married a second wife called Penina. And God blessed them with children. The Bible says sons and daughters. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipata wasichana na wavulana. Kwa hivyo kuna mtu kati yao wawili solved the problem of their marriage. But unfortunately, yeye alikata mti ya shida, lakini hakuwa mizizi. Praise God. Kwake yeye Elkana solved the problem, but he solved the problem for himself. He not solved the problem for his wife Hannah. Praise God. Na wakati walikuwa wanaenda kuomba Shilo, imesema year after year. Kwa hivyo ni miaka mingi walikuwa wanaenda kuomba na kutoa dhabihu kwa Mwenyezi Mungu. Na the Bible continues to say ya kwamba alikuwa anapea Penina portion yake na watoto wake, but for Hannah he gave her double portion. Na siku moja, miaka baada ya miaka, hiyo siku moja hiyo siku walikuwa wanaenda Shilo, Penina got a chance to ridicule Hannah. Na alikuwa anamridicule kila siku. Na unajua mwanamke bila mtoto, hiyo shida ndio utakuwa ukitusiwa nayo. Kwa hivyo alikuwa anaitwa a barren woman. Bwana yesu asifiwe. Wewe ni mwanamke tasa, hata huwezi pata watoto. Na alikuwa analia kila saa, wakati anakuwa hivyo, wakati alikuwa anatosiwa, wakati alikuwa anachekelewa, wakati alikuwa anadharauliwa na Penina, he used to weep. Na siku wakati alikuwa na weep, Elkana, her husband, alikuwa anamuuliza, mbona unalia? Mbona huli? Kwani mimi si afadhali kuliko 10 sons? And I ask the question. Elkana alimwambia kwamba Elkanah, but God Almighty. Bwana asifiwe. That's why he took a step forward. And when he did that, he poured her soul out. Aliomba, akaomba hadi midomo yake ikaanza kutoa sauti. And there was a priest there watching her called Eli. Eli aliangalia midomo, akaona inaimba lakini haitoi sauti. Akamuuliza, mbona umekunywa wewe mwanamke, mbona umekunywa hivi? Akasema, si divai, si divai. I'm pouring my heart out to God. I'm pouring my situation, my issue to God. Eli alipomwangalia alimwambia, may God of Israel akuangalia haja ya moyo wako. Na alipoenda nyumbani, Mungu akamkumbuka and he got a son. And that son is called Samuel. Praise God. Another issue or another scenario comes to Esther and Mordecai. Hamani akatoa barua ya kwamba anaua the Jews. Na habari ikafikia Mordekai. Na alipofikia Mordekai, akaenda kutafuta usaidizi. Therefore he took another step forward kwenda kwa nisi yake ambaye alikuwa anaitwa Hadasa, kumwambia shida ambayo imemkumba, because for him shida yake ingetatuliwa na Esther. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akavaa magunia, akajipaka jivu, akaenda the outer court of the king, also to pour her soul or his problem out to Esther. Na Esther akauliza, what is going on? What is happening? Why is my uncle here? What is the problem? And Mordecai tabled the issue. Na Esther alipofikiwa na habari, aliwaambia, nendeni mkaombe kwa siku 3, na siku ya tatu nitaenda mbele ya mfalme. And chapter 5 verse 1 says that Esther went before the king also to seek help. Bwana yesu asifiwe. Na alipoenda ku seek help, hakwenda tu, bali kwenda kwa mfalme it's another issue. Kama hujaitwa, either anyoshe the scepter or the golden scepter, na asiponyosha the golden scepter, wewe utauawa. So ilikuwa pata nipate, nitoke nikiwa uhai ama nife. Praise God. That's why Esther said, praying, pray to Almighty God for me. Na alipoenda mbele ya mfalme, na mfalme akauliza nani ako mahali pale, akaambiwa ni Queen Esther. Na alipomuona akanyosha fimbo yake na akamuuliza, Queen Esther, what do you want? What is your request? What is your petition? Even the half of my kingdom, I can give it unto you. Praise God. Today I want to talk about a step.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Hana hakuenda a step forward, aseme ya kwamba mume wangu ametosheleka, mume wangu ananipenda, mume wangu ana watoto, mimi niko katika ndoa, angeishi na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliangalia akasema, mimi ni Hana, mimi naitwa mwanamke tasa na nimefika Shilo, na ile ndiyo madhabahu ya Mwenyezi Mungu ambapo Mungu hunena na watu, ambapo Mungu hujibu maombi. I have to take a step forward. I have to be bold enough. I have to say enough is enough. I have to pour my heart out. I have to share my problem before the Lord Almighty because I know He's going to answer me. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa jibu, si ya Hana tu. Hii jibu haikuwa ya Hana tu, ilikuwa ya Hana, ilikuwa ya Elikana, ilikuwa ya Penina. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ya Mwenyezi Mungu pia. Mtaniuliza mbona ya Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakufunga tumbo ya Hana bure. Oh no. Haikuwa for nothing. It was for his purpose. For his own purpose. Ndiposa Hana akafungwa tumbo for so many years. Because God wanted Hannah to pour her heart out. And most importantly, to keep that vow she made before him. Because that vow had a purpose in his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na sababu mahali. Ndiposa Hana akatoa that vow and God answered Hannah immediately because after laying with her husband she got pregnant. Na akapeleka mtoto kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu, akalelewa na yeye, ambaye alikuwa amemuuliza, mbona wewe umekunywa saa hii, wewe mwanamke? The same person raised that son. Bwana Yesu asifiwe. And the same son succeeded Eli to become a priest after him. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akafunga tumbo ya Hana. Wakati tunakuja ile scenario ya Mordekai. It was also God's plan. Ndiposa akaita Mordekai kwenye geti. And when Haman issued the report, when he issued the declaration to finish the Jews, God knew it is time. And that's why Mordecai took a step forward. Akaenda kutafuta Esther. And Esther also decided to take a step towards the king. Bwana Yesu asifiwe. Because in all of them, God has a purpose for them. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa tu kuonyesha kwamba yeye alikuwa na Queen Esther, bali kuwa ya kwamba anaweza kutoa from a gatekeeper to a second in command. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza geuza death sentence to celebration. Praise God. Provided you take a step forward. God can change a situation, no matter how bad, no matter how severe it is, no matter how enemies have planned to kill you, He can take that same situation to turn it around, to make it a celebration. Bwana Yesu asifiwe. Hannah was crying, but later she celebrated. Bwana Yesu asifiwe. Mordecai was sentenced to death with the whole Jews. But God changed the situation from a gatekeeper to a second in command. From just any ordinary Esther to a Queen Esther. And also, he was given a mandate together with Mordecai to run the country. That's why alipewa the ring of the king. Bwana Yesu asifiwe. To put a stamp in anything and everything. Esther was also given everything that was owned by Haman. Bwana Yesu asifiwe. That is how God does. Ambao walikuwa waishi. They were given celebration of a whole week to celebrate. There is another scenario in the book of 2 Kings 7 in verse 3. This was when Samaria had drought or famine and they had no food. And the king went to Elisha to ask, "What Are they supposed to do? And Elisha told them that tomorrow at this time, tomorrow at this time, the food will be bought for a shekel. Na alipoambiwa hivi, the mdogo wake ama the king's guard akarudisha kwamba haiwezekani. Elisha akamwambia kwamba utaona, utaona chakula na macho yako, lakini hutala. And verse 3 talks about the four men with leprosy ambao walikuwa wametupwa nje ya mji. The Bible says you have a leprosy, unakaa pamoja na watu. Na these four men were outside, na kulikuwa na vita ambavyo walikuwa wameambiwa ambao the enemies were already camping for the war, for the battle. Therefore ndio maana wanatoka nje kutafuta chakula. Na the four men wakaulizana ya kwamba tukikaa hapa tutafa juu ya njaa, na tukienda bado, tukikaa hapa tutafa juu ya njaa, na baada ya kufa tena, or upon that death there is another death. Tukikaa bado hapa, adui wakija bado watatumaliza. Therefore, what are we going to do? Wakasikilizana na wakasema kwamba let us take a step forward, twende to their enemies' camp tukaombe chakula. Let us go and pray for mercy. Let us go and pray for food. Ndio walipoenda mahali pale, walikuta hakuna watu. What happened? Everything was left behind. The food, the clothing, everything. But there was nobody at the camp. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niulize, kama hawange take a step forward, kama hawange take the step forward, prophecy kama vile Elisha alikuwa amesema, ingewezekana? Ingewezekana? Haingewezekana. Because hiyo chakula adui waliacha ndio iliuzwa kwa shekeli. Bwana Yesu asifiwe. So wakati waligonjeka leprosy, God knew. Ndio waliporushwa nje, God had a purpose for them. Ndio nikasema ya kwamba apart from taking a step forward, there is also God's plans over you. What I want to say is this. Kama Hana angekaa na shida yake, angepata mtoto. Kama Mordekai angejitolea Hamani aishi, awakujie ama wapi, angekuwa second in command. Kama Esteri hakwenda mbele ya king for help, hata yeye as a Jew pia angeuawa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Angejulikana as Queen Esther, like we used to read in the Bible. Kama these four men did not take a step forward kuomba chakula, kwenda kutafuta usaidizi, therefore the work of Elisha ingekaa into haingefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na mimi niko na swali kwenu. Hiyo shida uko nayo, hiyo tatizo uko nayo, hiyo mzigo umebeba katika moyo wako, that problem that have carried over the years like Hannah, are you ready to take a step forward to solve it? Au you are going to cut it halfway like Elkanah? What is your choice today? Bwana Yesu asifiwe. Are you going to take a step forward to finish the problem that you are carrying? Are you going to pour your heart out like Hannah? Are you going to march forward? Are you going to put the sackcloth and the ashes like Mordecai? Are you going to wear the royal clothes like Esther? Are you going to march like the four men with leprosy to go to ask for food from their enemies? Or are you going to take the step forward to solve your problem? Are you going to cut halfway? Are you going to stay with it? Bwana Yesu asifiwe. The problem that you are carrying, the issue that you have been carrying for so many years, there is a solution to that. Provided you Take a step forward. If you don't take the step forward, you are going to carry it for the rest of your life. Bwana Yesu asifiwe. Pour it. Say it. Take a step. Bwana Yesu asifiwe. If you don't take a step, you are going to be called a barren woman. If you don't take a step forward, you are going to be called a gatekeeper. If you are not going to take a step forward, you are just going to be called Minister. If you are not going to take a step forward, you are going to be finished at the gate by your enemies. Because the problem that you are carrying, the problem that you have been on with it for so many years, I'm telling you, God has a purpose for it. Find a solution. Find a solution by taking a step forward. Bwana Yesu asifiwe. Please. This is the time to take a step forward like Hannah. Pour it. Usikate tamaa kama Elkana. Kama Elkana alikuwa amependa Hana vile kabisa, wangefanya step forward together. But he took a step, married a second wife, Peninnah, and got children. But for Hannah, according to him, he was enough more than 10 sons. But for Hannah, he was not enough for 10 sons. Bwana Yesu asifiwe. He was not enough. Because angekufa akiitwa barren woman. Angeishi miaka yake yote akitusiwa na Penina. Today, take a step forward. Take a step forward. Take a step forward. Please, take a step forward, and you're going to find the solution to that problem once and for all. You're not going to be called barren. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Isaiah 62, says, you are no longer going to be called deserted. You are no longer, your land is no longer going to be called barren, but you're going to be called Hephzibah, and your land Beulah. Therefore, please, do not allow yourself to be called deserted, nor your land to be called barren, but decide to take a step forward and be called Hephzibah and your land Beulah. Bwana Yesu aweze kuwabariki na kuwatenda mema.
Ametutendea mema huyu Yesu. Ametutendea mema, huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Bwana asifiwe. Nafikiri tumebarikiwa sana siku ya leo, ni kwa sababu ya maneno mengi na mema ambayo tumesikia kutokana na hao watu wa Mungu ambao walitunenea siku ya leo, ni kwa sababu tuliwaombea wiki nzima na Mungu amewasaidia kusimama katika haya madhabahu na wametenda maajabu kama vile tulitazamia au tulingojea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja wetu amebarikiwa sana, na tunajua kwamba haya maneno yote ambayo tunayasikia siku ya leo ni yetu, na ikiwa ni yetu sisi ni kuchukua hatua na kuitimiza. Yetu ni kuchukua hatua na kutimiza kama vile neno la Mungu limetuelezea siku ya leo, likimalizia jambo na lile litatufaidi sana ni kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuchukue hatua, kama ni ya kuomba tuchukue hatua, tumjue ambaye tumebeba ni nani, tumuelewe ni mwana wa Mungu, ule wokovu Tuushikilie, tusikubali kupokonywa, kwa sababu tumebeba aliye mkuu wa wakuu, aliye Bwana wa mabwana. Kwa hivyo tumembeba ambaye anastahili kupewa sifa na utukufu na ulimwengu wote, wanaomjua na wasiomjua, hao wote sifa na utukufu ni kwake, kwa sababu kila goti litainama mbele zake na kusema yeye ni Bwana. Ikiwa ni kuelekea motoni, tapiga goti na kuelekea motoni. Ikiwa ni kuelekea kwenye uzima wa milele, kila mmoja atapitia pale na kupiga magoti na kusema yeye ni Bwana na kuelekea kwenye uzima wa milele. Kwa hivyo tuchunge sana kile ambacho tumebeba, kwa sababu siku ya leo hatutakaa kama wale wanafunzi wa Yohana ambaye hawakuelewa, na kwa yale ambao waliyaona wajipe jibu ambaye tumekuja kuuliza kama ni yeye, wajipe jibu ni yeye. Bwana asifiwe kwa mambo makubwa ambayo alifanya, na walizidi kusukumiwa, kusukumia, kusukumia, wakiuliza wewe ni yule ambaye Yohana anasema habari yake. Bwana asifiwe. Na sisi tumjue na tumuelewe, kwa sababu tunamsikia katika mioyo yetu. Nitũmũiguaga wega e ngoro-inĩ citũ. Tulinde huu wokovu, tulinde ambacho kiko ndani yetu, kwa sababu alisema yeye atakaa ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Kwa hivyo tuwe na hiyo imani na tuendelee kushikilia. Mhubiri mwingine aliongea akasema kwamba wokovu sio wa kuona na macho, ni wewe uamini uliombewa ukaokoka. Kwa hivyo uwe ukiamini siku zote za maisha yako wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wewe utaamini umeokoka na uchukue hatua ya kutenda yale Mungu anataka utende. Hiyo ndio kuokoka. Ni wewe utaamini umeokoka, lakini sio kuona utaona na macho. Ule wokovu uko ndani yako, ni kuamini uliombewa ukaokoka. Kwa hivyo umembeba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, napenda Yesu. Nimenena haya maneno kwa sababu yamenijenga na kuniweka nguvu na kunisaidia sana. Na majina yangu ni Jane Wanjiru, na nafurahi kwa sababu mmevumilia na mmesikia neno la Mungu kwa huo uvumilivu, na Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwatenda mema na kuwainua zaidi. Na hata maombi ambayo tumeomba tukiwa haya madhabahu, tuende tukiamini kwamba Mungu wetu amesikia, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hukutana na watu wake. Na kwa sababu neno limesema kwamba mkikutana wawili au watatu kwa ajili ya jina lake, yeye amekubali kuwa pamoja na hao watu. Kwa hivyo wakati wote tunakusanyika katika hii nyumba, tuwe na ile imani. Tumekutana na Mungu wetu na Baba wetu, na atasikia maombi yetu na anaendelea kutunenea siku kwa siku. Tuendelee kushikilia imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki, na kwa sababu ya wiki yote ambayo imekwisha, Mungu wetu ni mwaminifu na kutupa hiyo wiki yote tukiwa na amani. Na kuna wengine ambao hawakuweza kuja kwa sababu wana miili ambayo imegonjeka, na katika haya madhabahu tutawaombea kwa sababu tumewamisi siku ya leo, na tukiwa kwa pamoja tunajisikianga tuko na nguvu. Kwa hivyo na wengine wamepona, ndio tunawaona hapa. Mhubiri hata yeye alisikia vibaya na Mungu amemwezesha kuja katika hii nyumba siku ya leo. Ila ni naye alikuwa hata naye mgonjwa, lakini Bwana amemsaidia, amekuwa nasi siku ya leo. Hawa ndio wamebaki nyumbani akiwa na Meliza na Joni na Shiro, Mama Joni, tutawaombea.
Mũgĩtũgeragia nĩgetha tũgerio na tuage thayũ. Haya yote najua ilitendeka, Joni akagonjeka, mtoto huyo na ni mchanga sana akagonjeka. Ilikuwa tu ni kikwazo gĩa gũtũma onake acionge. Rĩu mwana ũyũ nĩ arwarire mũno na nyina ndaraigua wega na John nake ndaraigua wega, lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu yeye aliamini katika nyumba ya Mungu kuna kufunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaamini nyumba yake sio yeye anaweza kuiangalia sana, Mungu anaweza kuiangalia sana kuliko yeye. Kwa hivyo akaja katika madhabahu ili awe kama Hana ambaye shida yake aliilete kwenye madhabahu ya Mungu, naye Mungu akaisuluhisha. Kwa hivyo tunaamini hata kama hatujaomba, hawa watoto wamepona na mama yao wamepona, na mama watoto wake walikuja kusimama naye katika haya madhabahu, tunaamini wote watakuwa wazima. Kwa hivyo hatujui habari ya mama Tabitha.
Sasa sijui kwa nini hakukuja. Hata mimi amekuja, sijui kwa nini hakukuja.
Okay, sawa sawa, tutamuombea Mungu ampe nguvu na amsaidie. Kwa hivyo tutaomba. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru adhuhuri ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu wetu na Baba wetu, ulituleta katika nyumba yako asubuhi hii na tumekuona ukiwa pamoja nasi, kwa sababu hakuna siku, Bwana, ushatuachilia. Umekuwa Mungu wa ajabu katika maisha yetu, na kila siku kwa siku, Bwana, tunaona ukuu na uwezo wako zikiandamana pamoja nasi, kwa sababu kama sio wewe Bwana, hatungekuwa katika hii nyumba siku ya leo, na ni kwa sababu unatupenda na unatujali Bwana, na una huruma nyingi juu yetu, ndiposa kila Jumapili tunapatikana katika haya madhabahu. Tunakwambia ni asante, kwa sababu sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu Bwana, sio kwa kuwa na hekima, imegharamika mkono wako na huruma zako juu yetu. Tunakwambia ni asante, ni asante Baba yetu, kwa sababu tunaamini katika jina la Yesu. Siku kwa siku ambayo tunakusanyika katika madhabahu haya, Mungu wetu, wewe hukutana na sisi na wewe hutuweka nguvu za kuendelea. Tunakwambia ni asante kwa sababu hata siku ya leo tumesikia kutoka kwako. Na Baba wetu na Mungu wetu, utaendelea kutuinua, tuendelee kukutegemea, tuendelee kukupenda, tuendelee kukuabudu wewe peke yako na kukupa heshima zako zote Bwana, katika jina la Yesu. Nawe uendelee kuwa Mungu wetu na Baba wetu katika haya maisha. Tunakuhitaji zaidi kwa sababu ya ni mwingi wa huruma na mapenzi yote ni yako Bwana. Baba wetu, katika mahitaji yetu ambayo siku ya leo tumeileta katika haya madhabahu, tunaamini umesikia na tunaamini katika nguvu zako wewe utatutendea yote ambayo Bwana tumeikabidhi kwako, kwa sababu ya kufungua watu wako mizigo. Mungu wetu, wewe uwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mwaminifu, tubariki Baba wetu, tuinue Mungu wa kweli, tupe nguvu za kuendelea na afya katika miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Nasi tutaendelea kufurahia Baba mapenzi yako juu yetu. Ni asante Bwana, ni asante kwa baraka nyingi ambazo umetubariki siku ya leo, na neno lako litadumu ndani yetu, litakuwa chakula chetu wakati wote tuko katika hii safari ya wokovu, katika jina la Yesu. Bariki wanenaji ambao wamesimama katika haya madhabahu siku ya leo. Baba wetu na Mungu wetu, endelea kuwafanikisha kwa mambo mengi na mema ambayo yatafanyika katika haya madhabahu kuwapitia Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Ambao watasimama siku ya Jumapili tunawaweka mikononi mwako, uandae kila mmoja wao mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Nasi ambao tunasikiliza kutoka kwa Bwana Mungu wetu na Baba wetu, ukazidi kutupa masikio ya kusikia neno lako na kulidumisha. Ni asante kwa sababu utatuandaa kwa dhabihu ya siku ya Jumapili ambayo Baba wetu utakuwa pamoja nasi. Utatuandaa wiki yote, utatusaidia, utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo.
Ambao hawakuweza kufika siku ya leo katika haya madhabahu, tunawainua mbele zako Bwana. Mama Tabitha, Bwana mkumbuke pamoja na Tabitha, wabariki pahali walipo Mungu wetu, katika jina la Yesu. Mfalme, wafanikishe kwa yote ambayo wanahitaji katika maisha yao, kwa sababu Bwana wanakutumikia katika haya madhabahu, na ni kwa sababu wewe hukumbuka kazi Mfalme. Kumbuka Bwana wanapokuwakilisha katika haya madhabahu, Mungu wetu na Baba wetu, uwatende mema na uwainue na uwabariki na uwazingire kwa ukuu na uwezo kwa nguvu za mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Baba wetu na Mungu wetu. Tunakumbuka Mary hakuweza kufika siku ya leo. Baba, huyu mtoto tunamweka mikononi mwako. Mungu wewe uliye mwaminifu, ushughulikie katika masomo yake na usaidie hata mama yake na ndugu zake na dada zake kwa yale ambayo alipitia. Mungu wetu na Baba wetu, tunaomba usaidizi wa ajabu kutoka kwako Bwana. Simama na hii familia na ushughulikia huyu mtoto katika jina la Yesu. Ukimfanikisha, sifa na utukufu zitakuwa zako Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, Martha na mtoto wake Melissa wako nyumbani Bwana kwa sababu ya miili yao. Mungu uliye mwaminifu, uliyecharaza mijeledi, tunaomba kwa sababu yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tukiamini Mfalme, kupitia haya maombi tutapata kama wamepona, kwa sababu neno lako litawafikia wakati Mungu wa kweli, katika jina la Yesu wapate uponyaji. Na siku ya Jumapili tunaamini utakuwa pamoja nao Bwana, wakitoa ushuhuda wa ajabu ambao umepatikana katika miili yao siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa sababu umetenda kupitia kuwakilisha ambao wanawakilisha nyumba yako na kazi yako Bwana. Tunaamini utatenda mema kwa sababu ulitendea Tabitha kwa kazi njema ambayo alifanya. Bwana, kumbuka Martha, kumbuka mtoto wake, wewe ni mwaminifu. Baba wetu, tunakushukuru adhuhuri ya leo kwa sababu ya Jose. Mungu wa kweli alikutumainia na akaamini kwamba familia yake ameiwacha mikononi mwako. Wewe uliye mkuu wa wakuu na Bwana wa mabwana, na akaamini katika jina la Yesu, nyumba yako Bwana huleta faida nyingi. Akaamini katika ukuu wako Bwana, na akatoka nyumba yake na kuacha watu wake mikononi mwako. Tunaamini uliye mwaminifu Baba, umetenda maajabu. Mfalme, umetenda miujiza, umeponya wale watoto, umeponya mama yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu una nguvu na uweza na mamlaka. Wewe hutendea watu wako maajabu na miujiza, na tunaamini katika jina la Yesu. Siku ya Jumapili Jose atakuwa na ushuhuda wa kusema vile umefanya, kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunashukuru kwa sababu ya Mungu, kwa sababu umefanikisha siku ya leo kuja katika nyumba yako Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kumpa afueni, endelea Baba wetu kumponya, endelea kumpa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Uliye mwaminifu na uliye wa haki na kweli, ushughulikie Baba wetu na umtendee maajabu, kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli. Amekuja katika nyumba yako akiamini kama Hana, wewe utamtendea makuu na mema, na wewe uliye mwaminifu, wewe hutimiza ahadi. Tunaamini katika jina la Yesu umetimiza yale anahitaji kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Muthoni yako katika haya madhabahu na watoto wake, endelea kuwabariki na kuwatenda mema. Shughulikia Wangari Bwana kwa haja za moyo wake, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Shughulikia Muriithi Bwana kwa haja za moyo wake, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Baba wetu na Mungu wetu, wote ambao mfalme umewaandaa walete katika hii nyumba siku ya leo na siku zijazo, kwa sababu siku ya leo umewaandaa. Bwana wa mabwana, unawajua na majina yao, ambao Bwana ni wateule na watakatifu, ambao watakutumikia katika haya madhabahu mahali walipo. Mungu wetu, wabariki na ukawatenda mema. Tunaomba uzidi kuwafikia na kunena na mioyo yao, kwa sababu wewe ni hutia na wewe huokoa na wewe hudumisha. Tunaamini katika ukuu na nguvu zako na mamlaka Ni asante Bwana Mungu wetu na Baba wetu, kwa sababu wiki ijayo utakuwa pamoja nasi. Kuna hao watoto, Bwana, wanaelekea shuleni siku ya Jumatatu na kuendelea, wako mikononi mwako, washughulikie na utawapa wiki ya ajabu ya kufanikiwa nao katika jina la Yesu. Hatuwezi kusahau Wanjiru, Bwana Mungu wetu, aliyemalizia kidato cha form 4. Mungu wa ajabu, wewe una milango mipya ambayo umefungua mbele zake. Tunaamini uliye mwaminifu na uliye wa haki na kweli, Bwana, kwa sababu ya huyu mtoto kutuwakilisha katika haya madhabahu, Mungu utafungua milango ambayo hata na yeye atakiri wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Asante Baba. Hata nami Bwana najiweka mikononi mwako, nikiamini uliye mwaminifu na nijua na uaminifu, utaendelea kunishughulikia kwa ukuu na uwezo na nguvu na mamlaka yako katika jina la Yesu. Wote tunajiachilia mikononi mwako, tukiamini hata wale wanatusikiliza siku ya leo, Baba wetu Mungu, na hata nao utawabariki na utawatenda mema katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ametulia na kusikiliza neno lako, watende maajabu. Hili jiji, Bwana, ambao ulituleta, tuhubiri Injili, Mungu wetu na Baba wetu, utalibariki hili jiji la Rhoda na utazidi kudhihirika, Mfalme, na utaonekana uliye mwaminifu, kwa sababu ujua yote na kuelewa yote. Uliye mwaminifu tu, Bwana, tunakuomba ulibariki hili jiji na ulizidi kulizingira na ukuu na uwezo na mamlaka yako, Bwana, katika jina la Yesu. Hatuwezi kusahau nchi yetu ya Kenya. Mungu wetu, ulitupa hii nchi ili tukaiishi. Bwana, libariki taifa la Kenya. Wote ambao wanaishi nchi ya Kenya wabariki na ukawatenda mema na ukawashughulikia walio na shida na matatizo, walio wagonjwa ukawatembelea, walio safarini Bwana ukawaongoza, ambao wanakuhitaji kwa mahitaji mbalimbali Bwana, kila mmoja ukamshughulikia kwa sababu ya ni mwaminifu. Unalipenda hili taifa, Bwana, endelea kuwa Mungu wa hili taifa, endelea kuwa Baba wa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba wetu, ambaye hatukukukabidhi, Mfalme, unajua na utatenda kwa utukufu wa jina lako, Baba wetu. Tunaamini wewe ni mwaminifu na wewe ni mkamilifu katika maisha yetu. Tunaamini katika jina la Yesu umesikia na utatenda, Bwana, na ni kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata tunaamini. Amen, amen, amen. Tuliambiwa kwamba tuendelee kuombea majiji ambayo tunaishi, tuombee kanisa, tuombee nyumba zetu, sisi ndio magatekeepers. Bwana asifiwe sana. Na hata nawe ujue wewe utalinda hata huyu mwingine, tuendelee na hata na sisi kuombeana na kuinuana katika maombi.